Mkoani Morogoro ambako watu 6 wamekufa papo hapo baada ya gari waliokuwa wakisafiria kugongana na jingine katika eneo la hifadhi ya wanyama ya Mikumi mkoani Morogoro. Tuungane na mwandishi wetu Monica Liampawe kwa taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paulo amesema ajali hiyo imetokea Oktoba 31 majira ya saa 5:40 baada ya gari lenye nambari za usajili T 359 DDA Toyota Noah iliyokuwa imebeba watu sita kupasuka tairi la mbele na kuyumba na kisha kugonga basi la Prince Muro lililokuwa linatokea Dar es Salaam kwenda Tunduma. Kamanda Leonard Paulo hapa anaeleza zaidi juu ya tukio hilo.
Toyota Noah ile iliharibika vibaya na watu wote sita waliokuwa mle ndani wakafariki dunia. Sasa ndani ya basi kulikuwa na watu 59 wako salama. Tumechunguza kwenye Toyota Noah hiyo, tumekuta kuna vitambulisho vya majina yafuatayo. Kitambulisho kimoja kinaonyesha ni Ali Nduti Mohamed, mkazi wa Mbeya na miaka 27. Kingine kinaonyesha jina la Fani Elliot, ni mkazi wa Kunduchi, Dar es Salaam. Na kitambulisho kingine kimeandikwa Patrick Mselegene, mkazi wa Buguruni Malapa. Na kingine kimeandikwa jina la Selemani Umari, miaka inaonyesha kama na miaka 30. Maiti zote sita zimehifadhiwa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Dereva wa basi anashikiliwa kwa ajili ya mahojiano.
Na hapa anatoa wito kwa madereva wanapokuwa wanaendesha katika maeneo ya hifadhi.
Kwa kwenye mwendo, inaonekana alikuwa kwenye mwendo si mzuri ukifika kwenye lile eneo la tukio, kwa sababu Toyota Noah yenyewe imeharibika yote. Kwa niwaombe tu madereva wanapofika eneo la wanyama, pamoja na kwamba mashahidi wanasema kwamba Toyota Noah tairi ilipasuka, kama angekuwa kwenye mwendo mdogo kusingekuwa na madhara makubwa zaidi. Nashukuru sana.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.